Ndio ile nasemaga kuna watu wana hela. Wewe leo hii unasema labda mimi hata ningeshika tu yani hata milioni 10 hivi. Kuna watu wanazo yani bilioni huko, yani nyingi, bilioni matilioni huko, lakini bado wanatafuta maisha. Maisha ni nini? Bwana sio mtu ana matilioni bado anatafuta maisha. Maisha ni nini? Napambana nipate chochote kitu. Maisha ni nini? Yaani maisha ni kitu gani? Ndio maana tuijadili sana kwamba utoshelevu wa mwanadamu haumo katika vitu. Ni kweli kwamba hata tunapotafuta kujiingiza sana kwa Mungu, bado kuna sauti inatuambia utakuwa kwenye hatari sana, utakuwa una hela, utakuwa una kile, utakuwa una kile. Lakini mimi ninachosema tuendelee sana kukomaa kwa Mungu, hata kama itakuwa ni kama hakuna matokeo makubwa. Yesu asifiwe. Tuendelee kukomaa sana na ibada, hata kama zinaweza ikawa hazina matokeo yale makubwa ambayo tuitegemea. Mhubiri 2, Mhubiri 2. Tuisome leo Mhubiri 2 yote. Mhubiri 2 yote. Tumuone ndugu yetu hapa, aliwahi kuwa tajiri mkubwa duniani. Anasemaje Mhubiri 2?
Mhubiri 2 na ule mstari wa kwanza nasema, nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha,
Mhubiri ndio. Kauambia moyo wangu, nitakujaribu kwa njia ya furaha,
basi ujifurahishe kwa anasa.
ujifurahishe kwa anasa. Ambazo sasa sisi leo hii tunaweza tukawa tunaona watu fulani wanaojaribu kujifurahisha kwa anasa kana kwamba wao ndio wana hali bora. Asemaje?
Na tazama hayo nayo yakawa ubatili.
Natazama hayo nayo yakawa batili. Ikawaje?
Nikasema juu ya kicheko
Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini?
ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini? Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo,
Nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo,
na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima,
moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima,
jinsi ya kushikana na upumbavu,
jinsi ya kushikana na upumbavu,
hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu,
hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu.
ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao.
Naam,
Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa,
kazi zilizo kubwa,
nikajijengea nyumba,
nyumba nikajenga,
nikajipandia mashamba ya mizabibu,
nikajipandia mashamba ya mizabibu,
nikajifanyizia bustani na viunga,
nikajifanyizia bustani na viunga,
na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna.
kila namna,
Nikajifanyizia birika za maji ya kunyweshea mwitu uliopandwa miti michanga.
birika za maji, ndiyo
Nami nikanunua watu watumwa na wajakazi,
nikanunua watumwa na wajakazi,
nikawa na wazalia nyumbani mwangu.
nikawa na wazalia nyumbani mwangu,
Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo
nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo.
kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu.
Naam,
Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo.
ndiyo, naam,
Nikajipatia waimbaji waume kwa wake,
nikajipatia waimbaji, ndiyo,
na wale ambao wanadamu wanawatunuku,
ndiyo,
wanawatunuka,
ndiyo, ndiyo,
wanaowatunuka masuria wengi sana.
naam,
Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu.
naam, naam.
Pia hekima yangu nikakaa nayo.
Naam.
Wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani,
Chochote alichokitamani,
wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote,
wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote.
maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hili ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote.
Ndiyo. Naam.
Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua.
Naam. Ndiyo. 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 Naam. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, niseme tu jambo moja. Kaa kwanza, tuendelea. Kwamba mambo haya ambayo Sulemani anayasema ndio mambo ambayo daima sio natafuta. Kiziangalia mbio zetu zote kabisa, mbio tunazokuwa nazo, nako nawaza, nije kununua mavinanda ya milioni 10. Unaelewa? Yani ukiamini kabisa kwamba ni vitu vitakavyohusika kuburudisha moyo wako. Mimi nimekwambia, mimi niliwahi kufanya majaribio vitu vingi sana. Ndio maana sasa hivi vitu vingi sana yani wanavifanya yani pole pole sana. Mtoto akiniona anaweza kusema huyu bwana ni kama hana lengo lolote vile. Lakini nishagundua ni vema sana niwe natafuta lengo ambalo litakuwa basi lina faida. Angalau hata mtu akikuona aone umefanya kitu chenye faida. Amen. Kwa sababu mtumishi huyu huwa anasema kwamba yani inasikitisha sana, haya magorofa yote haya yatakuja kuanguka yote haya, yani nasikitisha sana, watu wanajenga magorofa. Utamsikia anasema yani ukianza kuwaza unaishi alafu baadaye utakuja kufa, huwa inachosha sana. Kwa sababu ukifa unafikiria vitu vyote utaviacha. Inachosha sana kwa sababu ni kama sasa utavunjika moyo kutafuta chochote. Amen. Ila ninachokuwa nakiamini mimi ni kwamba sio kila tunachokuwa tunakifanya duniani thawabu yake inakuwa ndio imeishia pale, au ndio inakuwa basi ukifa hakuna kumbukumbu lolote la maisha yako. Amen. Yako mambo tunayofanya hata tukiondoka duniani yataendelea kugusa mioyo ya watu, yataendelea kubariki, yataendelea kubadili maisha ya watu, yataendelea kuwa alama kwenye maisha ya watu. Hayo ndo ambayo kidogo wanasema hebu ngoja tuwekeze nguvu huku. Amen. Tuwekeze nguvu huku. Lakini kwenye haya ambayo ukifa kama umeacha watoto watafutia bangi, wanasema Mungu nafikiri tuongoze tena, tujue jambo sahihi tupasalo kulifanya. Amen. Kwa sababu hebu jaribu kuona, kwa mfano, ni kweli mimi hapa nilipo unaweza ukaniita nina ka insurance fulani kakuweza kuzipata hela hata kwenye kazi ninayofanya, ila kwa kadri siku zinapokuwa zinazidi kwenda, huwa naona mianya ya kuzipata hela inazidi kupungua. Ila huwa nasemaga hata hivyo mimi bado nitaendelea kukomaa. Yaani unajua kuna ile mtu anaishi, anavyoishi anakuwa na mambo yanazidi kumwendea vizuri. Wengine sisi ni kama kwa kadri tunavyoishi ni kama mambo yanazidi kutuendea vibaya. Wako watu ambao mimi hata kazi ya kufundisha, kuna wakati wanakaa wanasema hii kazi, kuna wakati wateja wote wataisha. Na wanasemaga tu Mungu, naomba niwe na akiba kwenye yale mema niliyofanya. Najua ni kweli sina hadhi ya kusema labda kuna watu nimewawezesha kiwango ambacho wao wanaweza wakatoa fedha Ya mimi kula, ila huwa anasema nafikiri Mungu nitategemea tu hata katika mifungo na kusurvive, lakini jambo la msingi tu ni kwamba ni survive kwenye mazingira yote yale. Amen. Unajua kusurvive, njia yoyote ambayo itakuwezesha kusurvive bila kutenda dhambi haina shida, na sidhani kama inakuwa dhambi, sababu unaweza ukawa unapita kwenye mazingira fulani ili utengenezee ushuhuda fulani mbele. Ukiviangalia vingi vinavyotukosesha nidhamu nzuri ya ibada ni vitu ambavyo kwa asilimia kubwa ni upepo tu ambao wanadamu tunakimbizana nao bila kujua hata mwisho wake. Na mimi naamini kwamba ikiwa tu nimeshaweka moyo wangu kwenye eneo ambalo nitakuwa radhi kuishi maisha ya aina yote kwa ajili ya Mungu, basi naamini jambo la kwanza ambalo natakiwa nikomae nalo sana ni Mungu. Mimi nishaambia niko na vitabu humo ndani, ningeweza kuwa naenda maeneo maeneo kuviuza, ni pesa nyingi tu, lakini tunakuwa tunaishi maisha ya kukoteza 2000 3000 kwa sababu tumekuwa tumeona hapana, ngoja tujaribu kuona tukomae na Mungu, hata kama ni njia inayoonekana kana kwamba haina faida kubwa kwa mtazamo au kwa macho ya wanadamu. Endelea 12.
Mhubiri 2 mstari wa 12 sasa.
Ndio.
Nikageuka ili kuipambanua hekima na wazimu na upumbavu.
Naam.
Kwa maana mtu afuataye mfalme afanya nini?
Naam.
Lilo hilo tu lililokwisha kufanywa. Ndipo nilipoona ya kuwa kweli hekima hupita upumbavu, kwa kadiri nuru ipatavyo giza.
Naam. Ipitavyo giza, ndio.
Ipatavyo.
Mimi kwenye Biblia yangu imeandikwa ipitavyo.
Sijajua waandishi. Macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake, lakini mpumbavu huenda gizani. Ila hata hivyo nikatambua ya kwamba ni tukio moja la mwisho liwapatalo wote sawasawa.
Ni tukio moja la mwisho liwapatalo wote sawasawa.
Nikasema moyoni mwangu, kama limpatavyo mpumbavu ndivyo limpatavyo mpumbavu ndivyo
Naam. Ndivyo litakavyonipata.
litakavyonipata mimi nami.
Ndio.
Basi kwa nini nikawa na hekima zaidi?
Naam.
Nikasema moyoni mwangu ya kuwa hayo nayo ni ubatili.
Naam.
Maana hakuna kumbukumbu la milele la mwenye hekima wala la mpumbavu. Kwa sababu siku zijazo wote pia watakuwa wamekwisha kusahauliwa.
Naam.
Na mwenye hekima jinsi gani anavyokufa sawasawa na mpumbavu?
Naam.
Basi nikachukia uhai,
Kauchukia uhai,
kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu.
Naam.
Yaani mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba jambo moja la mwisho linawapata watu wote sawasawa. Na kijumla kuna jambo hapa ambalo nizungumzia kwenye mstari wa 16 kwamba maana hakuna kumbukumbu la milele la wenye hekima wala mpumbavu, sababu siku zijazo wote pia watakuwa wamekwisha kusahauliwa. Lakini naamini wewe unaweza kukubaliana na mimi kwamba wako watu ambao hawasahauliwi kwa sababu ya maisha walioishi. Yesu asifiwe. Ndio ile ambayo mzee anasema kwamba ukiangalia wale watu ambacho hakisahauliwi kwenye maisha yao sio utajiri wa mali, ni maisha waliokuwa wameishi, ni namna walivyojaribu kuenenda na kutembea na Mungu, ni ile namna yao ya kusema hata kama sitakuwa na mali, ila nitatafuta kuishi kwa namna moja mbili tatu ambazo zitagusa maisha ya watu. Kile ndo kinachokumbukwa. Bwana asifiwe. Lakini mwisho yote, tafakari hizi huwa wanadamu hatuinazo kwa sababu huwa inaonekana Hata kama tutakufa lakini tuwe na nyumba kwanza. Amen. Hata kama tutakufa lakini toe kwanza. Hata kama tutakufa tolewe kwanza. Swala la hoja tuna kitu gani ambacho kitakuwa ni kumbukumbu la milele inakuwa sio hoja yenye uzito sana ukilinganisha na hizi hoja nyingine. 18, endelea.
Mhubiri 2:18 sasa.
Anasemaje? Ndio.
Nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata.
Ndio. Naam.
Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu?
Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu?
Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua.
Naam.
Hayo nayo ni ubatili.
Jina Bwana libarikiwe. Yaani kwamba let's say ni tunakuwa na speaker, tuna vyombo, sio tunajenga majengo. Okay. Sio mbaya kwa kuwa tunayatumia kumtafutia Mungu. Amen. Ila Sulemani anasema kwamba alipoangalia kazi yote aliyoifanya ilikuwa ni nzuri ndio, lakini alijiuliza kwamba nikiondoka hii kazi atatakiwa kuirithi mtu anayenifuata. Naye ni nani ajuaye kama anayenifuata atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi nakuhakikishia kwamba kikanuni wanasema ni rahisi mwanafunzi kumpita mwalimu, ila mimi nakuhakikishia ni vigumu sana mwanafunzi kumpita mwalimu. Vigumu sana. Kwa sababu yule mtu unayekuwa unamuona pale anakuwa amelipa gharama nyingi sana mpaka kufikia pale, ambazo sio kila mtu anakuwa yuko na utayari wa kulipa hizo gharama. Amen. Tukimwona baba Mbarikiwa pale, kwa mpumbavu ni rahisi kusema mimi mchungaji huyu, mimi nampita tu, yani. Lakini kwa mwenye akili anakuwa anajua hata kama atasema kwamba kufikia pale alipo ni kazi rahisi, ila anakuwa anajua kwamba kulipa gharama za kufika pale sio kazi rahisi. Tunaweza kuwa tunajipongeza angalau kwa mambo ya kimungu, kwa sababu vile tu tulivyokuwa tunaabudu, hizo spika zikawa zinatusaidia kusogea mbele za Mungu. Hata kama tutakayemwachia atakuwa mpumbavu, atajijua yeye na wapumbavu wenzie waliobaki. Ila sisi kwa kuwa tayari tushasogea kwa Mungu na vimetusaidia, tumekuwa na mwisho mwema, basi tunaweza tukajipongeza kwa hayo. Amen. Lakini ni uhakika kwamba kama ni vitu vya maisha haya, tumeacha nyumba labda au vitu vingine vya maisha haya, na yule ambaye tumemwachia akawa ni mpumbavu, akawa tu sasa anavitumia vile vitu, kwa sababu maisha huwa yanabadilika na dunia ilivyo bwana, dunia ina maajabu sana. Yaani dunia ina maajabu sana. Kuna mtu leo unaweza ukawa naye kanisani ukamwona tu ni mtu mwema mzuri hivyo, yani hana shida. Ila dunia ilivyo, dunia huwa inabadilika. Yule mtu anaweza akabadilika siku moja akawa malaya anajiuza, yani uamini. Yaani uamini ndio yeye mwenyewe huyu. Bwana alikuwa kanisani, alikuwa anaomba, huwezi ukaamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, yako baadhi ya mambo ambayo tukiyafikiria sana humu duniani kiukweli anakuwa ni kama anachosha. Lakini mambo yote ambayo tunakuwa tunafanya ili tu tuguse maisha ya watu na wale watu waweze kuendelea kusoma. Mimi ndo kuna jambo huwa naliangalia, nilo jambo moja tu, kwamba kama naweza nikagusa maisha ya watu na nikawa sababu ya watu kuendelea mbele na Mungu, nishughulike na jambo hilo. Amen. Hata kama nitatumia fedha kutimiza wajibu huo, lakini nafikiri hilo ndio jambo pekee lenye thawabu, kwa sababu nimegundua katika kutafuta kuwa na mali nyingi, katika kutafuta kuwa na mali nyingi hakuna thawabu. Sikatai kwamba katika kushughulika na maisha ya watu kuna wakati tunaweza kuwa tuna vitu, kama ni vitu vinavyoweza vikatusaidia kugusa hayo maisha ya watu, Amen. Lakini vinginevyo mimi nikwambie tu mpendwa, hata kama utaona ni hauna mali, hauna nini ni utajiri, na labda kama nadhani nasikiaga shuhuda za watumishi kule Mbeya, wanashuhudiaga nimenunua kiwanja, nimefanya hiki, nimenunua kiwanja, nimeanza kujenga nyumba. Ukituangalia kama mimi hapa, hatuna ushuhuda wote unaoendana na huo. Na akili yako sio kukwambia kwamba basi inakuwa ni mtu tu fulani na wewe unaishi kwenye ulimwengu wako. Hamna. Ndio maana juzi niliongea pale kambi kuu kwamba kuna wakati shetani anakuwa anakuambia kwamba yaani wewe ndugu, usalama wako ni kwenye imani tu. Ukija kuacha imani unakuwa mtu fulani chokolaa tu, kwa sababu wenzako angalau hata kwenye imani wamenunua viwanja vile, hata wakiacha imani vinakuwa vya kwao. Bwana asifiwe. Ila wewe ukija kuacha imani huna chochote kile, kwa sababu sa mwisho wa siku umekuja kuacha imani. Unasema sasa hata vyombo vya kanisani huwezi ukaondoka navyo, utaviacha tu, utaondoka navyo, utapeleka wapi? Utaenda kufungua kilabu? Kwa kupeleka hauna, kwa utaviacha tu. Lakini mimi ninachokisema ni kwamba uko wakati ambao dunia inatutazamisha mambo fulani, vitu fulani, kana kwamba ni vitu ambavyo watu ilikuwa lazima wawe navyo, lakini sio kweli. Unamsikia Yohana Mbatizaji alikulia mapolini mpaka saa ya kutokea kwake Israeli. Yohana Mbatizaji anatokea Israeli alikuwa na miaka kama 30 hivi. Kwa sababu umri wake ulikuwa unafanana sana na umri wa Yesu, alitofautiana kama miezi hivi. Ujue miaka 30 Yohana Mbatizaji hana kiwanja, hana mpango wa kuoa, hana mali yote, hata hela hana, sababu yeye amekuwa mapolini tu. Hela hana. Alafu watu wakimjia ndio kwanza anashangaa, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya mkimbie ghadhabu ya Bwana? Jina la Bwana libarikiwe. Swali ambalo mimi na wewe tutakiwa tujiulize, Yohana Mbatizaji alikuwa na nini kilichopelekea watu wamfuate wakati yeye hana fedha? Yesu anawaambia Wayahudi kwamba mlienda nyikani kutazama nini? Tazama watu wavaao mavazi mororo wamo kwenye nyumba za kifalme humu mjini. Polini kule mlienda kufanya nini? Yaani maana watu waliacha magorofa, waliacha watu wavaao mavazi mororo, wakaenda kushughulika na Yohana Mbatizaji anayevaa singa za ngamia. Bwana asifiwe. Alikuwa na nini kilichofanya watu wamfuate akiwa amevaa singa za ngamia? Hana hela, hana kiwanja, yaani hana chochote, yuko yeye tu kama yeye, Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe. Utagundua kwamba ubinadamu wetu umepita vitu tunavyoweza kumiliki au kuvifanya. Mimi kama mimi binadamu hivi hivi nilivyo, nikitambua kwa hakika mimi ni nani, mimi nitakiwa kuwaje, mimi nitakiwa kuishije, naweza nikawa na uzito kuliko watu wanaokuwa wanavipambania vitu. Bwana asifiwe. Mzee alishawahi sema kwamba ni wewe unayelifanya gari liwe na thamani, sio gari linakufanya wewe uwe na thamani. Amen. Ni wewe unayefanya kitu fulani kiwe na thamani, sio kitu fulani kinachokufanya wewe uwe na thamani. Ndio maana mtu anaweza kuwa na gari, lile gari Linaweza likawa linaonekana zuri sana ikiwa yule mtu yuko hai, lakini kama kweli watoto au ndugu wa yule mtu walikuwa kweli wanampenda yule mtu, akifariki yule mtu, ule uzuri wa gari hauonekani tena. Yaani hawaanzi tena kuwaza kwamba hata kama amefariki ametuachia gari zuri tutakuwa tunapanda tuna enjoy. Hawawazi tena hayo. Kwa nini hawawazi? Kwa sababu ni mtu ndio aliyekuwa anafanya gari lionekane zuri. Na kile ambacho mtu alikuwa kiwepo anafanya kitu kionekane kizuri, kile kitu hakiwezi kikatokana na gari. Yaani gari haliwezi likasababisha kile kitu kitokee. Bwana asifiwe. Kwa sisi tuna uwezo wa kuvifanya vitu vionekane vya thamani, ila kama sivyo sisi wenyewe tu sisi tukijitambua sawa sawa. Unajua kwa sehemu kubwa hata kuabudu hatuwezi kuabudu sawa sawa, kwa sababu kuna vitu tunakuwa tunavitazamia au kuvitegemea hata saa ile tunayokuwa tunafanya ibada, na ndio maana uwezo wetu wa kujichomeka kwa Mungu na kujiingiza sawa sawa kwa Mungu unakuwa ni mdogo. Bwana asifiwe. Tuendelee hapo mstari wa 20. Mstari wa 20.
Mstari wa 20 anasema, kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu
Ndio. Kageuka kukata tamaa moyoni mwangu
juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua.
Naam. Ndio.
Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake.
Naam. Naam. Naam.
Hayo yote ni ubatili,
Hayo tena ni ubatili.
nayo ni baa kuu. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua?
Ndio.
Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni.
Naam.
Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha.
Naam.
Hayo nayo ni ubatili.
Ndio.
Mwanadamu hapati jema
Ndio.
kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake.
Naam. Naam. Ndio.
Hayo nayo naliona ya kwamba hutoka mkononi mwa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake yote. Hayo nayo naliona ya kwamba kutoka mkononi mwa Mungu. Unajua ile andiko tukilisoma, muda mwingine unaweza kusema Sulemani ni muongo. Yaani kweli mwanadamu ni kula na kunywa tu na kufanya mema, hakuna kitu kinachopita hapo. Yesu asifiwe. Kwa mfano wewe tukikuuliza kwamba okay, tukitoa kula na kunywa na kufanya mema, kitu gani kinakuwa kinapita? Na ambacho unakiona kwamba kinakuwa kinapita, kwamba hata kama kuna kula, kuna kunywa, kuna kutenda mema, kitu gani zaidi kinakuwa kinapita? Ni kweli kwamba mazingira tulionayo, labda wakati mwingine mashamba ya kulima vitu vya kula hamna. Kwa kitu cha kula inabidi ukakinunue. Amen. Ndio hayo yanayokuwa yanalazimisha uhitaji fedha. Lakini imagine, let's say una tufanye hata tufanye nini? Tufanye hata tufanye tusichukulie vipimo vya mbali. Vipimo tu vya kawaida. Una gunia la mpunga na una gunia labda la mahindi, tufanye. Uko peke yako. Aya, vyovyote vile ulilima alizeti, kama kule kwetu sio analima alizeti, ulima alizeti tufanye una ndoo ngapi? Kama ndoo tatu za mafuta hivi alizeti. Tufanye unahitaji kununua kitu kama cha muhimu kama kitunguu tu.
Nafuga kuku.
Tunafuga kuku. Huyu jamaa anapenda nyama ya kuku sana. Mawazo yake yako kwenye kufuga kuku tu. Kwa hiyo Unafikiri kwenye mazingira kama hayo kuku sio muhimu, hata kama unalima majani tu. Majani tu nayo mengi unayamwagilia tu. Kiujumla chakula chenyewe kinakuaga sio kitamu kwa sababu hatuna njaa. Amen. Ila haya majani haya kama tu tuna njaa vizuri, haya majani unaweza ukala tu kila siku. Kwanza kula kila siku sio kiafya. Amen. Kula tu yani kila siku ile sio kiafya. Unaweza hata ukaumwa kwanza. Kwa sababu chakula kinakuwa kinaenda wapi? Labda kama mtu una meza dawa au una shida za kiafya, lakini kula kila siku, kila siku jioni unakula, hiyo sio kiafya kabisa. Yaani kama unakula kila siku jioni, jaribu kurekebisha huo utaratibu wako, sio kiafya. Hata chakula chenyewe kwanza kitaanza kuwa sio kitamu. Inabidi baadhi ya siku angalau huo unaziruka kidogo. Amen. Tukiwa na mtazamo sahihi juu ya ubinadamu wetu, tunaweza tukaishi maisha ambayo hata kama hatutakuwa na fedha, tutakuwa tunajiangalia kwa jicho la Mungu anapotutazama. Amen. Tutakuwa tunajiangalia kwa jicho la Mungu anapoweza kutazama. Na ni kwa sababu hiyo tutakuwa na utayari mkubwa wa kuimimina mioyo yetu kwa Mungu, hata kama inaweza ikawa ni kwa hasara mbili tatu ambazo nakuwa tunakutana nazo. Mimi wakati mwingine yanakuweko mazingira ambayo nakuwa sina fedha leo, wanasema yako mazingira ambayo hata upambane sana kuitafuta bado huipati. Kwa hiyo dawa yake tujaribu tu hata huko kwa Mungu, huenda kuna jibu la kueleweka. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Natamani sana tu tunafanya ibada kwa uelewa wetu binafsi, na tu tunafanya ibada tukiwa tunafahamu kwamba usalama wetu pekee upo kwenye ibada. Maisha ya imani tunayokuwa tunaishi daima yanahitaji kuwepo kwetu na kupatikana kwetu na kumtegemea kwetu Mungu daima. Unajua kwenye imani hata ukijifanya kana kwamba mimi simtegemei Mungu, jambo moja tu na uhakika nalo ni kwamba utaharibikiwa. Amen. Maandiko yanasema kwamba tumaini Bwana katika njia zako zote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Lugha rahisi ilikuwa wala usizitegemee akili zako tu. Kuna mahali zitakwambia zinakuongoza, ila kule mbele utakakotokea utaharibikiwa. Amen. Ndio maana wanasema kwamba hata kama unatenda mema, usitende mema tu kwa ufahamu wako, hebu mtegemee na Mungu pia akuongoze kwenye hayo mema. Kwa sababu ufahamu wako unaokuongoza kutenda mema, kuna wakati utakuongoza shimoni. Kuna wakati utakwambia nenda kazisake sana hela, kwa sababu tunaabudu ili tujue kitu cha kufanya. Tukishajua cha kufanya, hatuhitaji tena kuabudu, tunahitaji tukafanye kitu chochote. Lakini kumbe hujui kwamba hata msingi wa kwenda kufanya hicho tulichotakiwa kufanya, msingi wake ni kwenye ibada. Na alimadamu ibada usipozifanya, kama utaenda kuzisaka, utaishia kuzisaka na kuzila. Hautazisaka uje kufanyia mema tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo safari yetu ya imani, kama ambavyo tulianza na kama ambavyo tegemeo letu la daima ni Mungu, hali kadhalika kuendelea kwetu na hata miisho yetu inakuwa inamhitaji Mungu. Amen. Hakuna maisha ambayo yeyote yule anaweza akawa salama kwa sababu tu yeye labda alijizindika sana kwenye maombi. Ndio maana unakuta hata mzee mama walijizindika sana, lakini hata sasa bado nawakuta wanaomba. Hata kama kwa kipimo chako unaweza kusema hawaombi kama ninavyoomba mimi, ila bado wanaomba kwa sababu bado wanaamini Tegemeo lao ni kwa Mungu. Yesu asifiwe. Hakuna kukua tunakokuwa nako kwenye imani ambako tukishakuwa kwa kiwango hicho tunasema hapa sasa hivi hapa sihitaji tena maombi au ibada, mimi najitegemea tu mwenyewe. Hapana. Kiwango chochote cha kukua tunamhitaji Mungu. Wapendwa, mimi niseme jambo moja. Naombea neema sana kwa Mungu wote ambao mnafanya ibada hizi. Mimi naamini Mungu huwa anajaza mioyo ya watu sawa na kiu yao, au sawa na vile ambao wao wanakuwa shauku yao iko kwa kiwango gani. Amen. Kwa mimi najua kwamba shauku yetu kila mmoja mmoja wetu imetofautiana. Na mimi maombi yangu daima huwa inakuwa ni Mungu umjaze kila mtu sawa na shauku yake. Ila mimi ningetamani sana tuendelee kufanya hizi ibada tukiwa na uelewa binafsi wa kitu tunachokifanya kina tija au kina manufaa kiwango gani. Tusome kitabu cha Mtumishi Mwaminifu ukurasa wa 59 aya ya pili kutoka mwisho. Ukurasa wa 59.
Nitasoma kitabu cha Mtumishi Mwaminifu wa Yesu na kichwa kinatokea ukurasa wa 58 nachosema kuhesabu gharama.
Anasemaje aya ya pili kutoka mwisho?
Na nitarukia ukurasa wa 59 aya ya pili kutoka mwisho, nasema kukata shauri katika mkutano wa Injili uliojaa baraka na kumkana shetani na kuchukua msalaba ni vitu viwili tofauti.
Naam. Naam. Ndio.
Kuokoka, yaani kukata shauri na kumfuata Kristo, hakuna gharama yoyote kwa upande anayekata shauri, bali inamgharimu Mkristo mambo mengi kusimama katika imani yake, akienenda katika njia ya kujitoa kabisa kwa ajili ya Kristo na kuishi maisha hayo siku baada ya siku, wakati ufaao na usiofaa, wakati wa ustawi na wakati wa dhiki, wakati wa furaha na wakati wa huzuni.
Ndio. Naam. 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 Ndio.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Ulimwengu unatazama kwa jicho la udadisi.
Unatutazama kwa jicho la udadisi. Ndio.
Unafahamu kuwa Mkristo anapaswa kujitoa kabisa, au sivyo ni afadhali asiwe Mkristo kabisa.
Naam.
Uonapo Mkristo aliyejitoa kabisa unaweza kumcheka, lakini kwa ndani kuna heshima kwa mtu aliyejitoa kabisa kwa Kristo.
Naam. Naam.
Mkristo vuguvugu huyo hudharaulika ndani ya mioyo ya watu.
Naam.
Watu humcheka na kusema, mtu huyu alianza kujenga naye hakuweza kumaliza. Alikuwa moto wakati alipookoka, lakini sasa yuko kama sisi.
Ndio.
Alianza kwa mwendo mkali, lakini sasa amepoa.
Jina la Bwana libarikiwe. Mara kadhaa huwa tunajiuliza kuhusiana na maandishi haya, lakini pia kuhusiana na andiko la Waebrania 3:13 kwamba tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana naye kwa nguvu, tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu hata mwisho. Bwana asifiwe. Ukweli ni kwamba wengi wetu, hamasa yetu, labda ibada, bidii yetu, mioyo yetu, mifungo tuliyokuwa nayo inaweza ikawa sio ile tena tulionayo sasa. Amen. Lakini kimsingi bado tunamhitaji Mungu. Na Biblia itazamia tuwe ni watu ambao tutakuwa kwenye kasi ile ile. Amen. Hasa hata kama tutashindwa moja kwa moja, ni vema tu tunajaribu kwa namna yote kuwa na namna mbalimbali za kuweza kuona tulihesabu gharama kiwango gani ya kupata hasara ya vitu gani ili tuweze kuishika na kuibeba imani. Bwana Yesu nakubariki kwa sababu ya wema na kwa fadhili zako maishani mwetu. Asante kwa sababu ya jioni ya leo na yote ambayo tumeendelea nayo tukiwa tunaimarishana kwamba tufanye ibada kwa uelewa wetu binafsi. Mungu kimbilio letu, Mungu maficho yetu, Mungu ngome yetu ya daima.
Bwana tunakuinua, Mwokozi wetu tunakuinua, Mtakatifu wa Israeli tunakuinua. Tunakusihi Bwana utufunike kwa neema yako na kwa nguvu zako za milele. Funike wanao sawa na shauku iliyonayo ndani ya mioyo yao ya kukutaka wewe na kutaka wewe uongezeke ndani ya miili, ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo yao, ndani ya wokovu wao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, e Bwana wa baraka na neema, tunakuhitaji msaada wetu, tunakuhitaji nguvu zetu, tunakuhitaji maficho yetu, tunakuhitaji kimbilio letu. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, e Mungu wa baraka na neema, tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza. Tunainua uwezo na nguvu za milele vilivyo ndani ya jina lako. Tunajiweka chini ya mkono wako ulio hodari, chini ya nguvu zako na chini ya mamlaka yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu niomba nikushukuru. Amen.